Na moja kwa moja chakula cha ubongo, tuanze kuangazia chango la uzazi kwa wanawake. Baada ya hapo tutaangazia chango la uzazi kwa wanaume. Chango la uzazi kwa wanawake ni hali inayohusisha maumivu makali au matatizo katika mfumo wa uzazi kwa mwanamke. Chango linaweza kuwa na dalili ya matatizo tofauti tofauti ya kiafya kama vile maambukizi ya uzazi, matatizo ya homoni au magonjwa kama endometriosis au uvimbe kwenye kizazi. Mara nyingi chango la uzazi linaathiri mfumo wa uzazi wa mwanamke na linahitaji uangalizi wa karibu. Tuangazie dalili za chango la uzazi kwa wanawake. Dalili zipoje? Dalili za chango la uzazi kwa wanawake zinaweza kutofautiana kulingana na chanzo chake. Baadhi ya dalili za kawaida chango la uzazi kwa wanawake: moja ni maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Maumivu haya yanaweza kuwa makali au kuja na kuondoka, na yanaweza kuzidi hasa wakati wa hedhi au baada ya tendo la ndoa. Lakini mbili, kutokwa na uchafu ukeni. Uchafu wenye harufu mbaya, rangi isiyokuwa ya kawaida, hasa rangi ya kijani, njano au rangi ya kahawia. Tambua kwamba hiyo ni mojawapo ya dalili ya chango la uzazi kwa wanawake. Lakini uchafu huu mara nyingi huashiria maambukizi ya bakteria au fangasi. Dalili ya tatu ya chango la uzazi kwa wanawake ni hedhi isiyokuwa ya kawaida. Kupata hedhi yenye maumivu makali, damu nyingi kupita kiasi au damu yenye mabonge ni mojawapo ya dalili. Lakini pia hedhi kuja mapema au kuchelewa kupita muda wa kawaida, hiyo pia ni mojawapo ya dalili ya chango la uzazi kwa wanawake. Dalili ya nne ni kuhisi maumivu wakati wa tendo la ndoa. Hii inaweza kuwa ishara ya uvimbe au maambukizi kwenye mfumo wa uzazi. Lakini tano, kupata homa au joto la mwili kuongezeka. Hii pia ni mojawapo ya dalili ya chango la uzazi. Nyingine ni kichefuchefu na uchovu wa mara kwa mara, na wakati mwingine unakosa nguvu na kuhisi kizunguzungu. Hiyo pia ni dalili ya chango la uzazi. Lakini nane, kupata ugumu wa kushika ujauzito. Hii inaweza kuwa ishara ya tatizo sugu la kwenye mji wa uzazi, huenda kuna tishu zimejeruhiwa au kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini dalili nyingine ya chango la uzazi kwa wanawake ni matatizo ya kibofu, na hapa ni maumivu wakati wa kujisaidia haja ndogo au kujisaidia haja ndogo mara kwa mara. Hiyo pia ni mojawapo ya dalili ya chango la uzazi kwa wanawake. Hizo ni dalili, lakini nini hasa ni visababishi vya chango la uzazi kwa wanawake? Nini hasa kinasababisha? Chango la uzazi kwa wanawake linaweza kusababishwa na mambo tofauti tofauti kama vile maambukizi ya bakteria au fangasi. Hii husababisha uvimbe na maumivu katika mji wa uzazi au mirija ya uzazi. Lakini kingine kinachosababisha ni uvimbe kwenye mfumo wa uzazi. Kisababishi kingine cha ugonjwa wa chango la uzazi ni maambukizi ya muda mrefu kwenye nyonga na viungo vya uzazi. Na hapa nazungumzia ni mtu kuwa na magonjwa ya PID, yaani kimombo pelvic inflammatory disease. Kama una PID, hicho ni kisababishi cha kupata chango la uzazi baadaye. Na hapa nazungumzia PID ya mara kwa mara. Lakini kingine kisababishi ni matatizo ya homoni. Usawa wa homoni unaweza kusababisha matatizo ya hedhi na maumivu. Lakini kingine, matumizi ya njia za kuzuia ujauzito pia ni kisababishi mojawapo cha chango la uzazi kwa wanawake. Nikwambie tu, baadhi ya njia za uzazi wa mpango zinaweza kusababisha maumivu na ukapata chango la uzazi. Hivyo kabla ya kutumia njia ya uzazi wa mpango yoyote ile, pata ushauri wa kitaalamu.
Mara nyingi baadhi ya njia hupelekea wanawake kupata magonjwa ya chango la uzazi. Nimekupa mawili matatu kuhusu kisababishi cha chango la uzazi kwa wanawake. Lakini tiba yake ni nini hasa? Ni vipi unaweza ukajitibia chango la uzazi kwa njia ya tiba za asili? Sasa tiba yake ni hii. Tiba mojawapo ni mlonge. Naam, mlonge. Mlonge husaidia kusafisha mji wa uzazi, kupunguza uvimbe na kuboresha afya ya homoni. Matumizi yake yakoje kwenye mlonge? Chemsha majani makavu ya mlonge kijiko kimoja kwenye vikombe viwili vya maji. Yaani chukua majani makavu yale ambayo yamekauka, yamesagwa, unga wake ule, kijiko kimoja cha unga majani ya mlonge, weka kwenye vikombe viwili vya maji, chemsha, alafu kunywa mara mbili kwa siku kwa wiki mbili. Hivyo vikombe viwili, kikombe kimoja kunywa asubuhi, kingine kunywa jioni. Tumia kwa muda wa wiki mbili. Chango la uzazi, maumivu yatakwenda kuondoka, utapona. Lakini tiba nyingine ya chango la uzazi ni unga wa manjano, yani tumeriki kwa kimombo. Faida yake ni kwambie, unga wa manjano hupunguza maumivu na uvimbe kutokana na sifa zake za kuzuia maambukizi. Namna ya kutumia unga wa manjano: changanya kijiko kimoja cha manjano na maji ya moto na asali. Kunywa mara moja tu kwa siku. Kama utakunywa asubuhi peke yake sawa, utaamua kunywa usiku peke yake sawa, lakini kunywa unga wa manjano mara moja kwa siku. Kijiko kimoja cha unga wa manjano, maji ya moto na asali, kikombe kimoja, changanya kwa pamoja, kunywa. Baada ya wiki moja utakwenda kupona changamoto ya chango la uzazi kwa wanawake. Lakini tiba nyingine ni tangawizi. Tangawizi hupunguza maumivu ya tumbo na kuboresha mzunguko wa damu kwenye mji wa uzazi. Matumizi yake ni kwambie, saga vipande vya tangawizi safi na chemsha kwenye maji vikombe viwili. Acha ichemke kwa dakika 10. Ipua na kunywa mara mbili kwa siku, kikombe kimoja asubuhi, kingine kunywa jioni. Tiba nyingine ya chango la uzazi kwa wanawake ni mafuta ya mwarobaini. Mafuta ya mwarobaini husafisha mfumo wa uzazi na kuimarisha kinga dhidi ya maambukizi. Namna ya kutumia mafuta ya mwarobaini: chemsha majani ya mti wa mwarobaini vikombe viwili vya maji na kunywa mara moja kwa siku moja. Vikombe viwili vya maji, tafuta majani ya mwarobaini yale, chemsha jikoni, vikombe viwili vya maji, acha ichemke, alafu kunywa kikombe kimoja kila siku. Kunywa mara moja kwa muda wa wiki moja, utakwenda kupona moja kwa moja chango la uzazi. Lakini tiba nyingine ya chango la uzazi kwa wanawake ni juisi ya aloe vera. Juisi ya aloe vera husaidia kuboresha afya ya uterus na kupunguza maumivu. Namna ya kutumia: kunywa vijiko viwili vya juisi safi ya aloe vera kila siku ukiwa bado hujala kitu. Vijiko viwili tu kunywa asubuhi pale na mapema, piga vijiko vyako viwili, ama utaamua kunywa jioni, ni wewe tu, kwa siku mara moja tu. Juisi ya aloe vera vijiko viwili. Lakini kuhusu chango la uzazi, mambo mengine muhimu ambayo unapaswa kuyafanya ni lishe bora. Kula vyakula vyenye madini ya chuma na vitamini C kama vile mboga za majani, karoti, machungwa vitakusaidia sana. Lakini kingine muhimu, mazoezi ya mwili. Mazoezi mepesi kama vile kukimbia, push up ama yoga ama kutembea husaidia kuboresha mzunguko wa damu kwenye nyonga. Lakini kingine, epuka baridi kali. Hakikisha unajikinga na baridi kali hasa wakati wa hedhi. Ukiwa kwenye hedhi, jiepushe na maeneo yenye baridi kali. Lakini kingine, usafi binafsi. Kuwa msafi. Safisha sehemu za siri kwa maji safi na sabuni isiyokuwa na kemikali. Hii itakusaidia kujiepusha na maumivu ya chango la uzazi. Kumbuka, chango la uzazi kwa mwanamke Inaweza kuwa ni mojawapo ya dalili ya tatizo kubwa zaidi, usipuuze. Lakini nikwambie, matumizi ya tiba za asili hizi zinasaidia sana, lakini ni vyema kabla haujaanza kutumia, ni vyema ukapata uchunguzi wa kitabibu, ukapimwa na kubaini nini hasa chanzo. Ukianza kushughulikia chanzo chake na ukatumia tiba za asili hizi safi kabisa, utapona chango la uzazi kwa wanawake. Lakini kama nilivyokuahidi kwa